Yes, mtazamaji wa AVmediaTz, na leo tumekuja maeneo ya Kawe tuweze kupata zedondoo na maoni ya mashabiki kuhusiana na Haji Manara au ili sakata la Haji Manara kufungiwa na kupewa adhabu ya milioni 20 na miaka 2. Je, itakuwa ni sawa au sio sawa? Ngoja tuweze kusikiza maoni ya mashabiki, wao walikuwa na lipi la kusema. Mambo vipi blaza?
Fresh inakuwaje?
Wewe unaitwa nani?
Agustino Joseph Thomas.
Hivi issue ya Manara unaona imekaaje? Yaani kwa mawazo yako wewe, comment yako ni ipi?
Bwana, hii issue ukiangalia mwanangu haiko poa. Kwa sababu ukifuatilia soka ya Tanzania ile toka ilipoanza hakuna mtu yote ambaye kashavunja sheria ya soka ama kashafanya tukio aidha kumtukana kiongozi ama kujibishana vibaya akapewa faini ya milioni 20. Tunaangaliaga inakuwa ni milioni 3, milioni 2 au sio? Mtu anapigwa kifungo cha miaka 2 lakini siku ikifika inapungua kuta miezi 6. Lakini Manara kitendo hichi kilichotokea hichi, babu, kuna issue kwa behind the scene wenyewe wanaitambua. Na issue hiyo ukifuatilia utaigundua nini? Kwa sababu haiwezekani Manara kama Manara aombe msamaha alafu tena ikaja adhabu ikakomaa na ikakomaa tena na akaambiwa asijishie ya soka ndani ya miaka 2. Manara ukimfuatilia sana amewakera watu, na katika kuwakera wanamfuatafuata angalau kushusha brand yake. Je, Manara brand kubwa sana. Ukimfuatilia zaidi ana matangazo kama vile ya ubalozi sio chini ya 4. Manara ya ubalozi sio chini ya 4. Bado ifuate akaunti yake ya YouTube ina watu wangapi rafiki yangu? Sasa wanataka kumshusha kibrandi na Manara anaonewa babu. Mimi ni mwanasoka na nafuatilia soka, lakini mimi sio shabiki wa klabu ama wa timu. Mimi ni mwanasoka. Anayefanya vizuri nitamwambia akafanya vizuri bila kujali Usimba wala Uyanga babu. Ila Manara iko poa. Na ukifuatilia sana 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 tukio la Tanga la Arusha lile, au sio? Kati ya Coast na Yanga ndio chokochoko zipoanzia pale. Lakini ile ilikuwa ni mwendelezo tu, nyuma kuna sini imepita babu. Wenyewe wanatambua kuna sini imepita babu. Kwa hiyo ukiangalia sana poa.
Wewe ushauri wako ni nini?
Waache kuweka bifu tu, tucheze soka, tufanye soka. Manara kwa hapa kwenda pale, usijenge chuki ukataka kumkomoa upande wa pili. Si unakumbuka issue ya Manji babu? Kuna watu walifanya yale wakiasubiria kuwa yale na mwisho siku akakamata rungu akawa yale, kapotea. Kwa hata Manara huyu watu wameshika nafasi zao, wataka kutumia mpini. Yes, kashika makali tu. Sina mengi ila Manara wamwangalie. Manara mwanasoka, sio nini nasijua tena. Mambo Yanga na Simba tupie mbele kule babu.
Unamshauri nini rais wa TFF?
Apunguze makali, kuna adhabu au sio? Adhabu mpangie milioni 2 au sio milioni 3 kama kale tulivyozoea, mwisho 5, na katika akiomba msamaha mpunguzie katika miaka 2, mwekee hata angalau mwaka mmoja miezi 6 kama tulivyoona alopita. Lakini usiweke bifu kama hilo kwa mshikaji. Mshikaji mwanasoka yule, sio mwana Yanga wala sio mwana Simba, yule mwanasoka tu Manara. Na ukiangalia sana Manara ukimfuatilia, ameinua soka letu la Bongo, sio Kisimba sio Kiyanga, kwa sababu yake iko pinzani na kiongea sana watu wanamfuatilia. Na soka la Bongo, hebu jifikirie, katika Afrika Yanga na Simba ndio dabi ya ngapi? Si ya 3, ya 4. Au sio? Yote wametaka kina Manara na Jerry Muro, nani Jerry yule? Nani yule? Mimi nimeshamsahau sasa hivi, si mkuu wa wilaya yule. Shamsahau alikopo Yanga naye. Au sio? Wamefanya soka tukalifuatia mpaka watoto sasa hivi. Mimi sishakuta mtoto miaka 9 kanipangia kosi cha Yanga, kanipangia kosi cha Simba. Mimi sikijui cha Yanga. Ukiendelea Simba na kuendelea Kagere. Muona babu? Kwa hiyo Haji Manara mwana soka na anainua soka la Bongo. Tumpunguzie adhabu ili aweke chatu. Tushamzoea chatu zake, tuendelee kupiga buti babu.
Haji Manara kufungiwa, mimi kwangu mimi sioni yake kufungiwa Haji Manara. Kwa sababu chama cha mpira Tanzania wamesema hivi, chama cha mpira Tanzania wamesema faini yani kwa Mtanzania chama cha mpira ni milioni 3. Sasa Haji Manara kaambiwa milioni 20, alafu kafungiwa ndani na nje ya nchi.
Wewe ushauri wako ulikuwa ni nini juu ya TFF?
TFF shauri yangu wabadilike, yani walichofanya hichi sio kizuri. Wametuonea sisi wa Tanzania, wanataka kuharibu mpira.
Wamefanyaje?
Wanataka kutuharibia mpira TFF. Wasituonee sisi wa Tanzania. Sisi tunataka yani iwe nani siasa za haki. Yani mpira uwe mzuri. Yani gharama isiwe kubwa.
Ona
Faini sio kubwa, hajaitokea faini ya milioni 20 kufungiwa ndani na nje ya nchi, hajaitokea kwa Tanzania hii. Ndio mara ya kwanza kwa Manara tumesikia sisi.
Vipi mzee, una la kuongea faza huko?
Hajaitokea, kwa hiyo ndio tumeisikia kwa mara ya kwanza kwa Tanzania nzima. Faini kubwa kama hiyo. Sasa tunaiomba TFF faini hiyo iliweka ni kiwango kikubwa sana.
Lakini pia tulikuwa na mdau mwingine naye alikuwa na mawazo yake hapa. Mawazo yako ni yapi Fazi?
Mawazo yangu ni yapi? Ni hivi, kwa sababu Karia alikuwa amekaa kwenye siti ya waheshimiwa, yakaa pale. Manara alitoka kule kwenye siti yake ndogo ndogo, akaenda kwenye siti ya waheshimiwa, akaenda kufanya fujo pale. Kwa hiyo hesabu ni sawa sawa tu. Kwa sababu kama yeye mwenyewe alienda kuyatafuta.
Waje Manara anazingua.
Anazingua,
TFF haizingui.
Haizingui TFF kwa sababu gani? Manara alitoka kule akaenda kwenye ile siti ya wakubwa kule.
Wewe unakubaliana naye?
Kuzingua huko.
Huyu kalewa.
Kafanyaje?
Kalewa pombe huyu. Huyu kaingia kwenye gari kisha kunywa pombe. Hiyo habari sio kweli, kwa sababu yule Manara alikaa na mkuu wa mkoa. Alikaa mkuu wa mkoa na anaongea kalewa kanywa pombe huyu.
Huyu kafanyaje?
Ndio maana ameongea maneno kama hayo. Manara amekaa chini kwenye siti mbele ya mkuu wa mkoa. Akaa anaongea, amekaa Zakaria anamwambia bwana hapa utoke. Manara hapa utoke. Kwa sababu gani nitoke? Ambia usimuongeleshe mkuu wa mkoa. Tulivyosikia kwenye vyombo vya habari jana. Ndio ibidi Manara ibidi akawa ametoka ameinuka. Alipoinuka
Kuna jukwaa ambazo za watu wa kawaida na wakamia. Karia anakaa kwenye jukwaa ya heshimiwa. Amekaa kwenye jukwaa ya kaheshimiwa na nani Manara alikuwa kwenye jukwaa ya kawaida kwake. Alitoka kule kusipokuwa kuruhusiwa, anatoka kule kwenye jukwaa ya kwake ya kawaida, ameenda kwa jukwaa ya waheshimiwa akiwa anaenda kumwataki yule nani? Karia. Karia anamtaka.
Anasoma leo. Anasoma leo.
huyu amelewa huyu. Huyu amelewa.
Lakini pia hatukuishia hapo. Wewe kama mdau wa soka ulikuwa na kipi cha kuongelea?
Hiyo roho mbaya hiyo. Yaani roho mbaya hata mtu ambaye hajafika hata darasa la 7 lazima atatambua kwamba ni roho mbaya. Kwa sababu sijawahi kuona hii kitu. Manara huyu huyu alikuwa yuko upande wa pili. Kuna maneno alikuwa anatoa anatukera kweli sisi wa Yanga. Lakini sikuwahi kuona adhabu kama hii. Umeona? Sasa imekuwaje yuko upande huu? Brother, vitu vingine vinatushinda hata kuongea. Inabidi tumalize hapa kwa sababu mwisho wa siku utakuja kutafutwa. Sio, umeelewa? Mimi naona tuishie hapa tu. Kwa sababu mimi najua ilikuwa milioni 5 kawaida. Umeona? Adhabu hii ya kusema kufungiwa faini. Hii kitu haina faini. Umeona? Yaani faini ndio ile milioni 20. Kiasi kwamba ni kwamba watu waone kwamba huyu bwana mwacheni tu asijihusishe. Alafu Manara ana faida timu ya taifa, mhamasishaji mkuu, hakuna mwingine. Waliompiga adhabu tukisema kwamba akahamasishe kichekesho brother. Mambo mengine tuachie hapo bro.
Wewe kama mdau wa soka ushauri wako kwa rais wa TFF ni nini?
Wawe fair, wawe na fair play. Kwa sababu mpira bila fair play ni tatizo, tungeuana. Tungekuwa tunarushiana, yani ule mguu wa shingo mguu wa roho. Mpira wa kizamani ndio hiyo unaona adhabu ya Manara ni mguu wa shingo mguu wa roho. Nimeona brother, mimi naishia hapo.